So tuanze kulia kushoto.
Habari za mchana. Salama. Okay, naitwa Leonardo au Leonard Datus Butindi, majina ya cheti. Hapa nipo kama balozi wa Amal Carpets na sijaja peke yangu, nipo na wataalamu hapa. Ukiona wataalamu kama hivyo wamekusanywa sehemu moja, shughuli yake huwaga ni nzito. Na hatujaja hivi hivi, tumekuja na ofa kubwa sana. Ofa hii ni punguzo la bei ya makapeti ya Amal kwa kipindi hiki cha sikukuu. Wazungu wanaita festive season. Kuna masikukuu mengi sana. Christmas, Boxing Day, mwaka mpya inakuja. Tena kipindi hiki Man U inashinda, kwa hiyo masikukuu yanaongezeka na kuwa mengi zaidi. Sasa msimu huu wa sikukuu punguzo la bei kubwa sana. Makapeti kama unavyoona hapa, carpet hili ni bei yake kawaida kabisa ilikuwa 115,000, lakini imeshuka mpaka 55,000.
55.
Yaani imetoka 60,000, zaidi ya nusu imeshushwa Amal Carpets yao. Nia yetu Amal Carpets kubwa ni kuonyesha kwamba unaweza kupata vitu vyenye quality kubwa zaidi lakini kwa bei ya kawaida kabisa. Bei rahisi. Tena hiyo bei rahisi yenyewe nayo tunaipunguza more than half. Sasa unataka nini tena Amal Carpets jamani? Karibu sana. Naomba mwingine akaribia aongee chochote kitu alafu tuendelee na mdahalo wetu.
Sawa.
Mimi labda nisokomeze tu wazo la ndugu yetu hapa kwamba Amal Carpet tunatambua kwamba hichi ni kipindi cha sikukuu, kwa hiyo tumekuja na ofa kutoka 115,000 mpaka 55,000.
Yes. 5.
Kwa mimi niendelee kusokomeza hilo wazo, niwe kama mtaalamu hapa, si ndio? Sijajitambulisha. Naitwa Tx Dullah Mnyama.
Njalamoto.
Kwa hiyo nimkaribishe hapa nani Kiredio.
Jamani, mimi naitwa Kiredio, mimi ni Mchaga. Tarehe 22 tunaanza kwenda Moshi. Tarehe 25 Wachaga wengi tunakuwa Moshi Arusha. Mimi nitaongea kwa upande wa Wachaga huku. Hakikisha unavyoenda Moshi umembebea mama yako, ndugu zako, wadogo zako zawadi. Na moja ya zawadi ambayo unaweza ukaibeba hata ukakuona ni mtu wa maana ni carpet. Na unalitoka nalo huku unaenda nalo Moshi. Japo Arusha pia tuna duka wa pale street pale, ukifika Arusha pale tuna duka zuri la Amal Carpet, lakini kama wewe ni Mchaga hakikisha hauendi kula sikukuu bila kapeti. Maduka yetu yapo hapo Mlimani City, Mwenge tuna duka, Coca-Cola Road pale tuna duka, Kariakoo pale mtaa na Rung'ombe, lakini pia China Plaza duka lipo, Aura Mall pia, kote unapofika makapeti yanapatikana. Chukua kapeti lako, ninalala Urombo ndugu yangu.
Mimi naendelea kushindilia. Wewe alisokomeza. Mimi nashindilia hoja ya Kiredio. Mimi na Kiredio tutakuwa safari moja. Moshi hiyo. Sasa kama wewe unaenda mkoani huna chochote kitu, umeshindwa kubeba nguo za Christmas wale magauni ya special, beba carpet. Sisi tulikutana hapa kwa nia moja tu au kwa lengo moja tu, kuongelea discount. Yani kikubwa ni discount. Utabeba utapeleka mkoani whatever, utakaa nao Dar es Salaam, lakini kubwa kuliko ni discount. Kama carpet imetoka kwenye 115,000 mpaka kwenye 55, discount sio kubwa, ni kubwa jamani. Kwa hiyo karibuni sana, tuna discount na inaanza leo. Hii ni 1 December eh? Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 2.
Tarehe 2 leo imeanza mpaka msimu wa sikukuu utakavyoisha. Kwa hatuna tarehe 3. Mawazo vikoba.
Kumlazi tarehe 3
Okay. Imeanza leo tarehe 3
Disemba.
mpaka msimu wa sikukuu utakapoisha. Kwa hatujaweka limit kwamba siku fulani inaisha. Kwa hiyo karibuni sana dukani kwetu, mchukue makapeti kwa discount kubwa kuliko.
Ndio.
Sawa.
Na msimu wa sikukuu ukiisha sio kwamba ofa zimeisha. Amal Carpet tuna surprises nyingi zinakuja. Kwa hiyo ni mwanzo wa mambo mazuri kwa Watanzania. Mara nyingi ukisemea makapet wanaoenda kununua uwaga sana sana yanasemekana ni wakina mama, lakini hii ni kwa wote. Makapet hapo mazuri yanavutia wote. Hata wanaume pia mje mchukue makapet, kwa sababu pia ndoa ina mambo mengi. Umefukuzwa chumbani na mke mmegombana, uenda kulala sebuleni kwenye carpet. Kutoka wapi? Amal Carpet.
Yes, pia hii ofa sasa Bwana Butindi Leonardi ipo kwenye maduka yetu yote, China Plaza, hapa Mlimani, pale Mwenge na Rung'ombe.
Kwa hiyo ndio.
Hizi ofa zote kwenye maduka yote.
Coca-Cola kule.
Yes. Sio kwamba eti hii ofa itakopo Mlimani tu, itakopo sijui China Plaza, no. Hii ofa iko kwenye maduka yote ya Amal Carpet. Kuanzia 115,000 unalipata kwa shilingi 55,000. Kuna carpet za shilingi 45,000, kuna carpet za shilingi 20,000 na ngapi na tano. So ni wewe, hii ofa haijaangalia tu sehemu, imeangalia maduka yote. Lakini pia kuna wale watu wa mikoani.
Yeah.
Yes, wa mikoani wanatumiwa. Delivery inafanyika, unanunua carpet kwa duka yote ambayo unahisi wewe utakuwa comfortable nalo, unanunua tunakutumia.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ofa ni maduka yote.
Lakini tunaendelea pia na bei zetu zile za kawaida kabisa za ambazo sisi kama influencers tumezitaja. Unapata kwa 7,000 na ni yako ile ya miguu ile, mgeni asiingie ndani ya miguu yake ya michanga michanga. Unapata ya 7,000, yani 25,000 ile, yani
Kuna 25.
Umemwona Mwanya?
Mwanya karibu sana.
Asante sana.
Kama Sterling alivyoingia.
Kama sterlingi kaa hapa.
Jean-Claude Van Damme.
Haya.
Yaani kila nyumba kwenye katika hii nchi inabidi
Natumai unafahamu tunachokiongelea.
niko sawa.
Uko sawa.
Kwa hatuja kuingiza bahati mbaya.
Hizi ni media tayari.
Hizi ni media.
Kila nyumba kwenye katika hili taifa inabidi ipate carpet.
Ndio mwana.
Carpet zamani ilikuwa inaonekana kabisa kwamba hivi ni urembo wa mfalme au urembo wa malkia au urembo wa tajiri. Lakini Amal Carpet wamekuja sasa kubadilisha maisha ya kila Mtanzania.
Waone kama kapeti kitu cha kawaida.
Vijijini, mijini, kwa sababu bei zinaanzia hizi 25,000, 35,000, 50,000, na kati zamani ilikuwa ni 300,000, 700,000, 800,000.
Na sasa hivi kuna 115,000 limekuwa mpaka shilingi 55,000.
Ofa ya Christmas.
Kubwa kuliko.
Si ndio TX? TX zungumza chochote kwa.
Na mwaka mpya. Jamani, tusizunguke sana.
Usizunguke sana labda maswali.
Shindilia hapo.
Unajua jambo zuri alihitaji maelekezo mengi.
Linaonekana.
Kwa sisi kama Amal Carpet kwa msimu huu wa sikukuu tumekuja na hili. Yaani Mtanzania yeyote ukikosa carpet ni umeamua sasa. Kwa sababu ni msimu ambao tumeintroduce offer. Yaani tuko hapa kwa ajili ya kuambia kwamba tuna offer msimu huu wa sikukuu.
Mpaka 7,000.
Sisi kama Amal Carpet. Yaani mfano wa offer ndio hiyo kwamba kutoka kwenye laki
115,000.
Mpaka 55.
Na ndo hili hapa.
Ndio
mpaka
Na ndo
haya
Na ndo hili hapa kama unavyoliona.
kama hiyo unavyoyaona.
hizi ndo demo, si sample.
Hem, gusa quality yake.
Whatever.
Na varieties ni tofauti tofauti.
Ni
Yes.
Sio aina fulani.
maraini. Ni
kabisa.
Yaani tofauti tofauti.
maraini. Haya hapo.
Utachagua wewe sasa.
55 ndo hili hapa.
Hiyo hapo.
Kwa hiyo concept ni ile ile, tume maximize quality lakini tume minimize cost. Hiyo kitaalamu eh?
Ya kitaalamu.
Yeah, uko sawa.
Demand supply kitu kama hivyo.
Basi sawa. Kwa hiyo jamani, msimu huu wa sikukuu hakikisha ndo una, yani kama kuna uwezekano wa kuziotea nyingi, pita chukua nyingi. Maduka yako almost sehemu zote, na saizi nadhani Arusha, si ndio?
Mpaka Arusha.
Arusha pia kuna branch.
Arusha, lakini kwa Dar es Salaam tumetapakaza, huku ni kutapakaza. Kariakoo, si ndio?
Na Rung'ombe.
Mwenge kwenye katika ile nanilio stendi mpya.
Yes.
Kuna hapa tulipo Mlimani City, si ndio?
Kuna China Plaza.
Kuna China Plaza. Kwa kokote wewe ukifika muulize mtu yoyote Amal Carpet wanapatikana wapi, fika chukua carpet yako. Mimi sidhani kama kuna
Nadhani tumemaliza hapo, labda kama kuna swali lolote.
Maswali, kama mna swali karibuni ndugu zangu.
kabisa
Karibu.
hapa kwenye maswali naomba.
Karibu.
Huu msimu ambao kila mfanyabiashara of course anatoa ofa. Kwa nini mtu aache kuchukua ofa sehemu nyingine aje Amal Carpet?
Discount.
Okay. Kwanza kabisa nadhani tukizungumzia Amal Carpets tunazungumzia brand ambayo kwanza sehemu ilipo, maduka ambayo sehemu kwenye malls kwanza.
Kweli.
Kikawaida mtu akisema akifikiria product ipo kwenye mall anawaza nitaweza bei zake kweli?
Kuna bei.
Wewe ya kishua.
Kwa kuja tu kwenye maduka ya Amal Carpets tayari kwanza umeshapigwa na kiyoyozi. Umeona mataataa kama hivi, moyo umesuhuzika.
Kama kiwandani
Lakini ukiuliza bei unaambiwa imepunguzwa zaidi ya 50%.
imepungua.
Moyo unasuhuzika zaidi. Unataka nini tena madam?
So huo ndio ubora au tofauti wa brandi ya Amal Carpet na brandi zingine za
Yeah.
Nyingine
kupunguza bei kwenye msimu wa sikukuu.
Kwa hiyo quality ya bidhaa nzuri, quality ya mazingira mazuri, lakini bei ya kawaida kabisa mtu wote anaweza kuafford.
bei kama Tandale.
Next question please.
Mfano ukipata ofa sasa hivi ya kupelekea wasanii wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili, makapeti, utawapelekea wasanii gani?
Wa wasanii wa in general muziki, comedy ni.
Bongo Flava, filamu, chagua.
Whatever.
Okay. Nitampelekea, kuna msanii anaitwa Luivan naigizaga naye.
Wamesema wasanii hawajataka masuala ya mahusiano.
Si msanii.
Wakubwa yani.
Wasanii wakubwa.
Wakubwa. Kiumri au
Wakubwa kimaarufu hapa Tanzania.
kiumaarufu. Nitampelekea Diamond Harmonize, nitampelekea Zuchu na Nandy. Yeah.
Watakuwa na mawili sasa wale.
Si wawili wawili.
Wale watatumia tu moja, Diamond na Zuchu.
Na kama ukiwapelekea wewe labda moja kama zawadi, unatamani wanunue mangapi hao? Kwa listi ulizozitaja.
Kwa sababu wana maokoto sana, inabidi hii shehena iondoke yote humu ndani.
Kwa listi ulizozitaja.
Alafu ni kwa ofa, kwa hiyo inabidi wanunue nyingi kweli.
Okay. DX na Tx Dullah.
Ndio.
Mimi swali langu ni moja tu, natamani umwambie Mtanzania faida za kapeti. Tumekuwa kwenye familia au nyumba za mikeka, baadaye tumekuwa tukaona utamaduni wa kapeti unakuja, tukiamini labda ni utamaduni wa Waarabu na wengine. Wewe ukiwa kama influencer na balozi wa Amal Carpet, unaweza ukampa mtu faida gani ambazo unazijua zinatokana na nyumba ikipambwa na Kapeti kutoka Amal?
Kwanza ukiachana kuleta look ya kama ni sebule au chumba, carpet inaleta muonekano, na ndio maana hata ukifika hapa dukani kwetu utashauriwa pia, bwana, nyumba yako rangi gani, usije ukachanganya vitu, kapeti ya njano ukuta mwekundu, unakuwa hueleweki.
Simba na Yanga.
Ehe. Kwa hiyo ukiachana na kuleta ile look, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo watu walikuwa wanaona carpet ni luxury, yani ni kama matumizi fulani extra, ni kama kununua nguo alafu ununue sijui na nini, kofia sijui ni kofia au kama hichi kinaonekana hakina kazi, lakini kama kinaongeza ule luxury. Lakini uhalisia carpet saizi ukienda nyumba yoyote sebleni pale, hata kama mtu kachoka kukalia sofa, si ndio?
Yes. Sofa.
Atashuka kwenye carpet. Lakini kwa sisi pia Waislamu kuna carpet kwa ajili ya nini?
Yeah, tunaita mswala.
Ya kufanyia ibada, tunaita mswala, si ndio? Kwa kula chakula, kwa lina matumizi mengi ukiachana na kudecorate nyumba. Na kipindi
Tiles zinakuwa za baridi.
pia kwenye tiles wanasema pia ukitembea sana kwenye tiles ukiwa huna viatu, baada ya muda fulani unaweza ukapata matatizo ya miguu, hiyo kitaalamu.
Nyayo zinauma.
Na kuna muda binadamu unashauriwa ulale chini, yani ulale tu chini. Kuna muda,
Nyoshe mgongo.
Kwa hiyo carpet linasaidia vitu hivyo.
sio muda wote utalala. Nasaidia sana.
Kwa ukiachana na kudecorate tu, pia lina matumizi mengi.
Badala.
Kuna matumizi mengine ndo ya hawa vijana wa 2000, kuna namna wanalitumia vibaya.
Sawa, niambie labda kwa kiredio, tunafahamu mmesema kuna kapeti za aina tofauti tofauti.
Ndio.
Ukiachana na hizi ambazo mmesema wajobani ambao wengi ndio mmeongelea. Kuna maeneo tunaendaga tunakuta kuna makapeti yale ma red carpet, sijajua Amal hapo. Kuna sehemu tunakuta kuna zile green carpet, hatujasikia kuhusu hilo. Unaweza kumwambiaje mteja?
Sawa, Amal Carpet hapa, makapeti ambayo unayaona ambayo unayaona kwa haraka ni haya ambayo yanaonekana, lakini mimi nimefika dukani. Dukani bwana, kuna makapeti ambayo yametandazwa, na muda mwingine kama una eneo kubwa ambalo hata hujui ni ukubwa gani, unaweza ukaja pale Amal wakapima eneo lako wakaja wakakukatia. Kwa hiyo green carpet zipo, red carpet zipo, na unaweza ukafika dukani kwetu. Kwa mfano kama pale Mwenge nimekuta ni mengi sana ya kijani makubwa, yani kama taifa fulani, si unajua yale ehe, kama haya.
Demu ile.
Sasa haya hapo unavyoyaona, unaweza kaja Amal Carpet na ukayapata kwa ukubwa tofauti tofauti, yapo yote.
Maswali mengine?
Sawa, Tx Dullah, swali.
Ndio.
Wanakupenda.
Kwanza hongera, umenenepa.
Naam. Nashukuru.
Kazi inalipa.
Anajituma tu kula.
Unaweza kuona kuna malalamiko mengi sana kuhusiana na mabalozi, yani watu ambao wanalipa pesa zao kwa watu ambao ni mabalozi.
Ndio.
Baada ya kuchukua hela zao basi inaishia pale pale. Kwenu nyinyi tunaweza kuona utofauti gani kati ya kazi zenu na hiki ambacho leo mmekifanya hapa katika ubalozi?
Utofauti mkubwa. Sisi kama umeona Amal Carpet, sio kwamba tumeanza leo. Umeelewa? Kwamba kuna siku nyingi nyuma na leo unatuona tena hapa, maanake wanatambua na wanathamini mchango wetu. Kwa hiyo kumekuwa na kelele hizo kweli, lakini sidhani kama upande wetu. Kwa upande wa comedians nadhani wanafanyaga kazi kubwa kuliko hata malipo, si ndio? Au kwa
Ni kweli.
Kwa sauti.
ni kweli, ushanielewa? Kwa comedians sidhani kama kuna hiyo changamoto, labda tasnia nyingine.
Sio sisi.
Na tu
Na siwezi kuizungumzia kwa sababu siko kule.
Ya huko huko. Na pa kukazia hapo hapo ni kwamba kazi kila siku si zinaonekana, na ndio maana kila siku mnazidi kufanyeje kutafuta. Ina maana kama ingekuwa kuna ubaya wote watu tusingetuona tukiendelea kufanya kazi na
Usingetuona huko.
Nashukuru.
watu.
Swali kwa Mama Chanja.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Kina mama oye.
Mfano sasa ndio mtu kaja anataka kuchukua carpet kutoka Amal. Wewe carpet gani ambayo imekuvutia, aina gani ya carpet ambayo unaweza kumshauri mtu aichukue kutoka Amal?
Sasa ina depend na yeye na nyumba yake, rangi yake ikoje.
Anataka kusikiliza wewe kama mshauri, yani nasema suggestion,
Suggestion. Mimi nitamchagulia black white, kwangu ni black white. Sasa nitakiwa na yeye ajue nyumba yake na rangi gani.
black and white.
Kwa hiyo ni according to yeye. Another question please.
Esma.
Oh.
Esma, mitandaoni watu wanasema kwamba uko na mahusiano na Coy Mzungu. Sasa tunaomba tujue ukweli, ni kweli mko na mahusiano ya kimapenzi ama?
Kwa hiyo angekuja hapa kanunua carpet kutoka Amal, ni anapatikana kwa bei rahisi sana sana. Nadhani anaweza kapendezesha kwake, tukamwombea mema, mwisho wa siku akapata mwenza wake, wakawa na enjoy ndani akiwa kwenye carpet la Amal.
Mashallah.
Au nimekosea ndugu zangu? Kwa maana kabisa.
Kabisa.
Swali kwa Kiredio. Kiredio, simama kwanza. Nani?
Ni TX. Ni Butinde.
Ndio.
Kutoka hapo Kiredio.
Sasa
Kama ndio mnafanya interview.
Msomi kabisa wa chuo kikuu.
Ndio.
Anakuja hapa mteja wa kiume. Unajua wanaume bana, sisi sometimes kununua vitu vya ndani na kwa watu tunakuwa tuna mioyo migumu sana. Sawa. Sasa anakuja mwanaume hapo. Mshauri sasa anunue kapeti hizo. Wewe upo dukani hapo.
Kwa dunia yetu ya sasa hivi ambayo hata mabinti wapo very materialistic, wanaangalia ulicho nacho. Na imekaa, unajua ukimleta mtoto ghetto inabidi apapende. Sasa anapendaje? Anakuta flat pale imetulia vizuri kabisa, mapazia ya rangi fulani mazuri kabisa, afu katia na carpet nzuri kabisa kutoka Amal Carpet. Mkaanzia hapo hapo. Kwa hiyo nadhani kwa mbili mbili imeisha. Ndio. Nikimpa maneno mawili matatu nadhani atachukua vitu vingi sana. Yeah.
Kiredio nilisikia una swali.
Ndio.
Tumalizeni jamani.
Ukiambiwa umchukulie mtu carpet kati ya hawa watano ambao uko nao hapo, utamchukulia nani?
Cheki ulichukulia.
Nitamchukulia Mwanya kwa sababu ana mahusiano serious. Kwa hiyo alivyotumika vibaya. Mwingine hapa nitamchukulia carpet Mama Chanja.
Mbona nishika mimi hapa sasa?
Nataka kuwapa watu signs. Nataka kuwapa watu code.
Afu kweli eh?
Mbili mbili.
Nimekupata vizuri Mama Chanja.
Nadhani maswali yameisha.
Tumalize, tumesikia wenzenu wanajinadi, mimi nikienda kwetu Arusha yapo, nyinyi hamna kwenu au? Na kama kwenu kupo huko maduka hamna.
Muende.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Ila vile wana mdomo.
Yeah.
Mtutajie.
Mimi kwetu ni kwa wazazi sasa hapo ni Morogoro. Na nitaenda kila kala pale. Nitachukua carpet safi kabisa. Mimi nyumbani nimechukua ile Norway wanaita ile. Nimechukua kama mita 3 kwa 4 hivi. Ipo pale. Kwa nadhani hiyo nitachukua nitaenda nayo Morogoro kwa Mwalimu Machembi. Atafurahi sana.
Gari yako.
Hapo sijafika lakini tupo pamoja, tupo pamoja.
Mwanya unakaa wapi?
Mwanya kwenu wapi?
Na ni kwetu.
Anakaa kwao huyu.
Yani mimi yani mpaka nimekuwa balozi wa Amal Carpet, mimi ni mtumiaji hodari sana wa hii bidhaa. Yani sio kwetu, tunakuja kwenye kwetu huko. Kwa kuanzia kwenye katika nyumba, kwenye katika production, kwenye katika ofisi, I mean dukani, sisi ni watumiaji hodari sana wa hizi bidhaa bora kabisa. Kuhusu kwetu ni tutaongea siku nyingine kwa kweli. Sababu
yani
Mimi kwa sababu ni mwisho wa mwaka, hata kama nisipoenda nyumbani, lakini nitahakikisha bidhaa zinafika.
Zinafika.
Yeah.
Okay, sawa.
Kwa karibuni sana jamani.
Haya, nadhani sisi tunaweza tukafunga kama ifuatavyo. Nadhani tu sasa hivi wateja wetu, watazamaji, kila mtu anaweza kaangalia bidhaa gani kutoka Amal sasa hivi kulingana na bei ambazo tumezitaja, na hiyo ofa tumesema ipo mpaka sikukuu zitakapoisha. Kwa hiyo tuachieni nyie sasa hivi ni machaguzi kwenu, mnaingia duka gani na Ng'ombe, China Plaza, hapa Mlimani pamoja na wapi? Mwenge pale, ni wewe kufika na kuchukua bidhaa yako nzuri kabisa. Kwa hiyo sisi tuseme asanteni, nadhani tuendelee kusapotiana.
Sawa, waandishi wa habari, Instagram.